صلى الإله العظيم على المصطفى.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tunaendelea na diploma sayansi katika ndani ya Qur'an al-Karim, tukiwa katika sehemu ya 4 katika suratu Al-An'am. Hadhihi sura, sura kama hii, nazalat bi Makkah, imeteremka mji wa Makka, isipokuwa kuna baadhi za ayat ambapo kwamba imeteremka katika mji wa Madina. Ukiangalia suratul Al-An'am katika aya 20 na aya 91 na aya 114 na aya 151, aya 153 na aya 171 na aya 270, 223. Hizi aya zimeteremka katika mji wa Madina. Na kuna hikma gani ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka hizi aya zingine zikateremka Makka na hizi aya nyingine zikateremka mji wa Madina? Wanazuoni watuambia kwamba mji wa Madina ilikuwa ni mji ambao kwamba yahtajuna ila ahkam, wanahitajiwa kuletewa ahkam na kubainishiwa ahkam zinazotaalaq bil fiqh, hukumu zinafungamana na masala fiqh. Ndio maana kuna hizi aya ambazo kwamba zinahusiana masala fiqh zimeshuka katika mji wa Madina. Na mji wa Makka ni mji ambao kwamba walikuwa wanahitaji sana kukumbushwa na vile vile kuelezewa katika masala ya tauhid, na ndio maana hizi aya zikawa zimeshuka katika mji wa Makka. Suratu Al-An'am aya zake kama vile alivyoelezea mwenye kitabu na vile ilivyo katika msahafu ni aya 165. Katika fadhail ya Suratul An'am wametuelezea kwamba imepokelewa na Imam Hakim katika kitabu chake Mustadrak, katika hadithi aliyopokea Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, asema Jabir, lamma nazalat suratu Al-An'am, ilipoteremka suratu Al-An'am, qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwanza akasema subhanallah. Aliposema subhanallah akasema laqad shayya hadhihi as-sura min al-malaika, hakika ilipoteremka sura kama hii malaika wameisindikiza sura kama hii. Ma sadda al-ufuq, malaika ambao kwamba wanafikia mpaka mbinguni. Na hii hadithi vile vile imepokelewa na Imam Al-Baihaqi katika sunan yake Sunan al-Kubra. Yanayopatikana katika sura kama hii, kwanza sura imebainishia kwamba haki na inofaa, sifa zote zinafaa zipelekewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye al-Khaliq, ndiye ambaye kwamba aliyeumba, fa huwa almustahiqu bil ibada, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye anastahiki kwa ibada, wala hafai kufanywa shirki katika ibada yake. Vile vile sura imezungumzia kubainisha ibtali ibadatul mushrikin, Ibada za washirikina ambao kwamba walikuwa wakiabudu masanamu. Vile vile sura kama hii imeelezea kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala la walid wala walad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mzazi, hana mzazi wa kiume wala hana mzazi wa kike. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mtoto kama vile wanavyodai baadhi ya washirikina na makufar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mtoto. Yote haya tunapata katika suratu Al-An'am. Vile vile suratu Al-An'am imetuelezea mjadala baina ya Waislamu na washirikina katika suratu Al-An'am. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura nyingine akatuambia wajadilhum billati hi ahsan, mujadiliana na wao lakini kwa maneno mazuri, maneno ambayo kwamba yatawafanya washirikina kama hawa na makufar waache dini yao ya kikafiri waingie katika dini ya Kiislamu. Vile vile katika suratu Al-An'am kuna aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema adh-dhakirina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kusema qul adh-dhakaraini harrama am al-unthayain. Aya kama hii inapatikana katika suratu Al-An'am. Na aya kama hii kuna njia mbili katika kuisoma aya kama hii. Njia ya kwanza ni tariqatu Shatibia, na kuna njia ya pili ni njia ya tariqatu Taibatun Nasr. Na njia mbili hizi ambao kwamba zote zinafungamana na qira'atu Hafs, kwa sababu katika Qur'ani yetu sisi tuna qira'atu sab'a ambao kwamba ni mutawatir, hizi zote wanazuoni wamezipitisha. Katika qira'ati ambao kwamba ziko katika mashaf tuna qiraa ambao kwamba sisi mara nyingi tunaisoma inaitwa qira'atu Hafs. Na qiraa kama hizi na qiraa kama hichi kina njia mbili, kuna njia ya Shatibia na kuna njia ya Taibatun Nasr. Katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema qul adh-dhakarain harrama am al-unthayain, katika njia ya Hafs tuna njia mbili. Njia ya kwanza ni kusoma kama kawaida hamza ya kwanza na hamza ya pili, kusema qul adh-dhakarain harrama am al-unthayain pasina kuweka mad. Na njia ya pili ni njia ya kuvuta hamza ya pili kusema qul adh-dhakarain harrama am al-unthayain. Kwa hiyo ni njia mbili ambapo kwamba njia zote mbili hizi zimethibiti katika qira'atu Hafs. Kwa ya kwanza huvuti haraka sita, na qiraa ya pili hamza ya pili unavuta haraka sita. Tukiingia katika kisimamo cha lazima katika hii suratu Al-An'am, tunaenda katika aya ya 20. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Hapa lazima Muislamu asimame, kisha baadaye utaendelea usema alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Ukiunganisha baina ya ya'rifuna abna'ahum alladhina, utakuwa tayari ushabainisha ama ushaweka maana ya aya iliyokuwa kabla yake na sentensi na tamko ambalo kwamba linakuja baada yake, utakuwa umeweka pamoja. Kwa hiyo wanazuoni wamekubaliana ya kwamba hii wakfu hapa itakuwa lazima usimame, ni wakfu lazim. Kwa hiyo utasema alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, kama ya'rifuna abna'ahum, utasimama. Kisha ndio baadaye utaendelea alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Sehemu ya pili ni sehemu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema innama yastajibu alladhina yasma'un. Hapa lazima usimame, kisha utaunganisha wal mauta yab'athuhumullahu thumma ilayhi yurja'un. Lakini ukiunganisha baina yasma'un wal mauta utakuwa umebainisha, umetofautisha na umeendelea na kiraa ambapo kwamba si cha sawa sawa na ni makosa. Kwa utasema innama yastajibu alladhina yasma'un, utanyamaza hapa, kisha baadaye utaendelea tena wal mauta yab'athuhumullahu thumma ilayhi yurja'un. Vile vile katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Wa idha jaatuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya ar-rusul. Utasimama utiya ar-rusulullah, hapo utasimama Allahu a'lamu haythu yaj'al risalata. Ukiunganisha katika aya kama hii ukisema ma utiya ar-rusulullah, utakuwa umefanya makosa, kwa sababu wanazuoni wote wameafikiana kwamba hapa sehemu ambapo kwamba ma utiya rusulullah lazima usimame. Baada ya hapa tunaendelea katika maneno ambayo si ruhusa kusimama juu yake. Mithil kusema kwamba innama yastajibu alladhina yasma'una wal mauta, kwa sababu tumesema innama yastajibu alladhina yasma'un, lazima usimame hapa. Lakini ikiwa labda wataka kuendelea, basi usisimama wal mauta, ni lazima umalize aya, useme innama yastajibu alladhina yasma'un, utasimama wal mauta yab'athuhumullahu thumma ilayhi yurja'un. Kuna baadhi ya Waislamu wanaposoma wanasoma innama yastajibu alladhina yasma'un wal mauta, kisha wanaendelea tena. Yani kisimamo cha wal mauta hapo baada ya kusema innama yastajibu alladhina yasma'un ni makosa kuendelea hapo, ni lazima innama yastajibu alladhina yasma'un. Ukianza wal mauta neno kama hilo utakuwa umefanya makosa. Vile vile kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Ukisimama katika la ya'lamuha utakuwa umefanya makosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu al-ghaib zote, ilmu ambayo kwamba imefichika, ilmu ya ghaib yote yakhtasu billahi, hiyo ni jambo ambalo kwamba limehusishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Vile vile maneno ambayo hayafai kuanzia nayo katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min duni llah qul la attabi'u ahwa'akum qad dhalaltu idhan wama ana min almuhtadin. Katika neno qad dhalaltu idhan wama ana min almuhtadin hufai kusema qad dhalaltu, ni lazima kwanza useme qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min duni llah qul la attabi'u ahwa'akum qad dhalaltu idhan wama, useme kwamba qad dhalaltu idhan ukaanza aya hapa, utakuwa umefanya makosa. Vile vile aya ambazo sio kwamba si ruhusa kuziunganisha mbele yake, kama vile tulivyoelezea katika suratu Al-Imran, tuna baadhi ya ayat ambapo kwamba si ruhusa hizi aya kuunganisha na aya ambapo kwamba ya mbele yake, kama katika suratu Al-An'am Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema qul la ashhad qul innama huwa ilahun wahid wa innani bari'un mimma tushrikun. Hapa ni lazima usimame. Sasa ukitaka kuunganisha mimma tushrikuna alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu, utakuwa umefanya makosa. Kwa aya kama hii wa innani bari'un mimma tushrikun, lazima hapa usimame. Kisha utaanza tena alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu, utaendelea mbele. Na vile vile baadhi ya ubainifu ambao kwamba ya misamiati na maneno ambao kwamba katika suratul Al-An'am kuna neno ambalo kwamba linasema ya'dilun, qarn, akinna, bilghadat, tubtasal, ubsilu, wa kharaqu, ma'rushat, hamula. Na maneno haya baada ya kila neno tumetafsiriwa haya mbele, na maneno haya yameangaliwa ni maneno ambayo kwamba huenda labda kwa mwanafunzi yatakuwa yanamtatiza kuyatafsiri ama hayajui maana yake, ndio maana tukaekewa maana yake ili mwanafunzi anaposoma neno hili alijue maana yake ni nini. Ndio maana ukirudi katika vitabu vyetu vya kisheria utapata kuna vitabu hasa vimechungwa kuelezea kalimati ambayo kwamba ni kalimati saba, maneno ambayo kwamba ni magumu kwa mwanafunzi kuelewa, vile vile kwa mwanafunzi kuyatafsiri, mpaka kupata mwalimu hapo aweze kumtafsiria maneno kama yale. Baada ya suratul Al-An'am tunaingia katika surat Al-A'raf. Suratul A'raf sura kama hii imeshuka mji wa Makka, isipokuwa kuna baadhi za ayat ambapo kwamba Ilishuka katika mji wa Madina, na aya zenyewe ni kuanzia aya 163 mpaka aya 170. Aya hizi zimeteremka katika mji wa Madina. Kwa suratu Al-A'raf yote imeteremka katika mji wa Makka, isipokuwa kuanzia aya 163 mpaka aya 170, hizi aya zimeteremka katika mji wa Madina. Na adad ya ayat ambapo kwamba iko katika suratu Al-A'raf ni aya 206. Kuna fadhila gani ya sura kama hii? Asema kwamba imepokelewa kwa Wathila bin Waqas qala qala sallallahu alaihi wasallam, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, u'titu makana at-taurati sab', nimepatiwa badala ya kitabu cha Taurat ambapo kwamba ameteremshwa Nabii Allah Musa, badala ya kitabu kama hichi nimepatiwa sura saba. Sura saba hizi ambapo kwamba inakuwa ni sawa sawa ni kama Musa aliyopatiwa kitabu cha Taurat, sab'a tiwala, ambapo kwamba ni sura saba ndefu. Vile vile akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimepatiwa sehemu ya Zabur ambapo kwamba aliteremshwa Nabii Allah Daud, nimepatiwa miin, sura ambapo kwamba zina aya zaidi ya 100, sura ambapo kwamba zina aya zaidi ya 100. Na sura kama hizi mara nyingi utaona ni sura ambapo kwamba baadhi zake zimeshuka katika mji wa Madina na zingine zimeshuka katika mji wa Makka. Yote hii hubainishwa ahkam zinazofungamana katika sheria. Vile vile akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utitu makana al-injil mathani wa fudhiltu bil mufassal. Vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepatiwa suwar ambapo kwamba zinajulikana suwarul mufassal, kuanzia suratu Qaf mpaka Qul a'udhu birabbin nas. Hizi ayati zinaitwa surat al-mufassal. Na baada hapa tunaingia katika hadithi ambapo kwamba aliyopokea Marwan ibn al-Hakam. Asema Marwan ibn al-Hakam, siku moja nilimwambia Zaid bin Thabit, kwa nini ya Zaid bin Thabit unapotusalisha salatu al-maghrib unasoma aya fupi fupi na sura fupi fupi, kwa nini? Akasema Zaid bin Thabit, hakika nimemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasoma sura ambapo kwamba ina aya ambapo kwamba ni ndefu zaidi, yani akimaanisha sura Al-A'raf, ambapo kwamba katika sura ambapo kwamba ni sura ndefu ndefu, baada ya suratul Baqara, kisha baada ya suratu Al-An'am, kisha tunaingia suratu Al-A'raf. Hizi ni sura ambapo kwamba zina aya ambapo kwamba ni ndefu ndefu, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja katika riwaya nyingine, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika salatul Maghrib akasali suratul Tur. Imekuja katika riwaya nyingine, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika salatul Maghrib akasalisha al-Mu'awwadhatayn, suratul Falaq wa surat An-Nas. Yote hii ilikuwa ni tanawu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anabadilisha namna anavyoswalisha katika swala kama hizi. Baadhi za swala alikuwa anasoma sura ndefu ndefu, na baadhi nyingine atakuwa anaswali anasomesha kwa sura ambayo kama ni fupi fupi. Na ndio maana imekuja katika riwaya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam saa nyingine anaswalisha salatu dhuhur mpaka mtu anaweza akaenda nyumbani akaenda akamkamua mnyama wake maziwa akarudi msikitini na akatawadha na akampata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado katika rakaa ya kwanza. Yote hii ilikuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuoneshea kwamba katika swala kama hizi imamu lazima awe na tanawu, yani leo akisoma sura hizi katika swala hii, kesho atasoma sura nyingine katika swala nyingine, kwa sababu wale maamum hawatakani wachoke. Wale maamum watakaniwa wajue kwamba imamu leo akisoma sura hizi, basi siku nyingine imam anasoma sura nyingine. Utapata baadhi ya misikiti wanasoma kila swala wao wanasoma sura ndefu ndefu, na hii ni makosa. Na wengine nao kila swala wanasoma sura fupi fupi, na hii pia vile vile ni makosa. Yanatakaniwa imam awe anatanawu, mara swala hii atasoma ndefu, mara swala hii atasoma fupi, ili wale maamum wanaofuata Wasiweze kuchoka. Vile vile yanayopatikana katika sura hii, Suratu Al-A'raf, wanasema kwamba sura hii imebainisha uovu wa ushirikina ambao kwamba walikuwa wakifanya. Ushirikina gani? Nao ni ibada asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama watu kuabudu masanamu, kama watu sengine utasikia kwamba kuna ibada za watu wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu moto, na watu tofauti tofauti wanaabudu vitu ambao kwamba visiokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sura kama hii imebainisha kwanza himdi zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba hana mshirika. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye ambao kwamba anastahiki kuabudiwa. Vile vile sura kama hii imetubainishia mwisho wa watu washirikina. Watu washirikina mwisho wao ni mwisho mbaya, kwa sababu kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuelezea, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawasamehi washirikina, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe waliofanya mambo mengine, madhambi mengine yasiyokuwa shirki, lakini kwa mtu ambaye kwamba atakayemtaka. Vile vile sura kama hii, Suratu Al-A'raf, inaelezea ubaya wa mtu kuwa na rafiki mbaya. Rafiki, unapotaka kuwa na mwenzako kumchukua kama rafiki, ni lazima umwangalie rafiki ambaye kwamba atakuelekeza katika njia mzuri. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Mara nyingi dini ya Muislamu atakuwa kulingana na ule rafiki ambao kwamba atakuwa naye. Basi mmoja wenu amwangalie ni nani rafiki atakayekuwa mzuri. Rafiki akiwa mzuri, basi ni lazima mtu kama huyu atakuwa mzuri katika dini yake. Lakini rafiki akiwa ni mbaya, bila shaka na wewe vile vile utakuwa katika ubaya. Mara nyingi utakuwa huwezi kumkataa rafiki yako, na mara nyingi utakuwa huwezi kumpinga rafiki yako, lazima utakuwa unamuunga katika mambo mengi. Sasa katika kule kumuunga katika mambo ambayo kwamba utakomuunga, basi ujue rafiki yule mara nyingi anaweza akakupoteza. Na vile vile sura kama hii imeelezea sifa ya waumini, waumini kina nani, na vile vile imeelezea wanafiki kina nani, ili Muislamu anapokaa katika huu Uislamu wake ajue kwamba mu'min ana sifa gani na munafiki ana sifa gani. Mu'min anafaa afuatwe kwa sifa zake, na munafiki lazima mtu ajiweke mbali kulingana na zile sifa ambao kwamba anazo munafiki kama yule. Sababu ya kuteremka aya katika Suratu Al-An'am aya 31, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Aya kama hii kama vile ilivyokuja katika Sahihi Muslim ya hadithi aliyopokea Abdullah bin Abbas, asema kuna mmoja katika wanawake katika zama za kijahilia alikuwa anafanya tawaf tena akiwa uchi kama vile alivyozaliwa, mpaka yule mwanamke akawa ananadi kwa wale ambao kwamba walikuwa karibu pale na Al-Kaaba, akiwaambia ni nani ambao kwamba ataweza kuniazima nguo zake ili nijistiri na uchi kama huu, kwa sababu zamani ilikuwa kabla ya haijafaradhishwa haji, ilikuwa watu wanafanya tawaf uchi wa ule ambao kwamba waliozaliwa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na itikadi ya kwamba madhambi walioyafanya kupitia kwa zile nguo walizozivaa, wakifika pale madhambi yale lazima wajiweke nao mbali. Sasa hubidi sasa nguo zao zote waziweke na wafanye tawafu vile vile mpaka wakimaliza ibada zao ndio waje wavae nguo nyingine ambapo kwamba watakuwa labda hawajafanyia nao madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowagundua watu kama hawa wanafanya ibada kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha masahaba kuambia, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid. Inda kulli masjid si kwa maana Masjid al-Haram peke yake, la, Inda kulli masjid ni khas kwa Masjid al-Haram, watu ambao kwamba wanaenda kufanya tawaf, na imekuja ni am kwa kila Muislamu anapokwenda msikiti wowote ambao kwamba atakakwenda kuswali, basi anaambiwa khudhu zinatakum inda kulli masjid. Na ndio maana imekuja katika riwaya Abdullah bin Umar alikuwa ana nguo makhsus, nguo kama hizi huwa anazivaa wakati anapoenda msikitini peke yake. Akienda msikitini hizi nguo huzivaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yuambe masahaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amarani, ameniamrisha an akhudha azina inda kulli masjid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha mimi nichukue mapambo, na zina si uzinifu, la. Zina bimaana uchukue mapambo, na mapambo kama haya ili uende nao msikitini uwe unaswali kwa Uislamu. Na ndio maana utapata baadhi ya Waislamu wengine mtu hutoka pale anapotoka, labda ametoka mahali labda ametumia uraibu, ametoka mahali labda ni mahali ambapo kwamba imechafuka nguo zake, na ana uwezo wa kuweza mahali kwenda kubadilisha nguo kisha baadaye akarudi. Muislamu kama yule asiende kubadilisha nguo zake kama zile, akaenda msikitini hivyo hivyo pamoja na zile nguo ambapo kwamba zimechafuka, labda nguo zina najisi. Wengine watapata baadhi ya Waislamu wengine hupita njiani wakasimama, yani wakajisaidia wakafanya haja yao ndogo kwa kusimama. Wanajua kwamba hizi nguo nilizozivaa zina najisi, lakini anasema la, mimi nitaingia hivyo hivyo msikitini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia la, akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba, na hii ni hukumu kwa Waislamu wote, khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo, veni mapambo, veni nguo mzuri, pakeni manukato mazuri wakati tu pale mutakapokwenda kuswali. Vile vile katika aya ya suratu hii, suratu Al-A'raf aya 69, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalitemka neno wazadakum fil khalqi bastatan. Neno hili la basta katika qiraatu ya Hafs kuna tarika mbili. Tarika ya kwanza inasoma kwa swad, basta swad, basta swad. Tarika ya pili ni Muislamu asome kwa sin, basta. Na hizi zote ni katika qiraat ambapo kwamba ni qiraatu Hafs, na qiraa kama hii ni thabit kwa sababu kama vile walivyotuelezea wanazuoni. Kwa hiyo utasema wazadakum fil khalqi basta, basta swad. Kisha vile vile unaweza ukasema wazadakum fil khalqi basta kwa sin. Mara ya kwanza unasema kwa swad na mara ya pili unasema kwa sin. Kwa hiyo na qiraa zote hizi ni sawa katika qiraatu Hafs. Vile vile kisimamo cha lazima ambao kwamba katika sura hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila. Hapo lazima usimame. Na hii kusimama hii wakfu ni wanazuoni wengi wamepitisha kwamba lazima Muislamu asimame hapa kusema wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila. Utasimama hapo sabila, ittakhadhuhu wa kanu dhalimin. Kwa hiyo lazima usimame wala yahdihim sabila. Tayib. Vile vile maneno ambayo si ruhusa kusimama juu yake, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema man yahdillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil, ukasimama hapa wa man yudlil. Ukisimama hapa katika wa man yudlil ukasimama, hii itakuwa ni kisimamo ambapo kwamba si cha sawa. Lazima useme man yahdillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil faulaika humul khasirun. Lazima usimame hapa. Lakini ukisema man yahdillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil, kisha ukasimama, hata kama pumzi labda zimeisha, ni lazima uwe tayari na kusimama, ama uwe tayari na kuunganisha kipande ambao kwamba kiliko nyuma yake. Useme mfano umefika Waman yudlil, pumzi zimeisha. Kwa hiyo unafaa ufanye nini? Uanze nyuma kidogo, sema waman yudlil faulaika humul khasirun. Kwa hiyo utakuwa umeunganisha kipande cha nyuma na kipande ambapo kwamba ni cha mbele yake. Vile vile baadhi ya ubainifu katika msamiati ya maneno katika sura kama hii, kuna neno linaitwa bayatan, madhuman, madhuran, warishan, sammi alkhiyat, bisimahum, haithuma, safahatan, fatihin, mpaka katika maneno ambayo kwamba yako. Kila neno katika maneno haya yana maana yake. Bayatan, wamelala usiku. Madhuman, amelaaniwa, amefedheheshwa. Madhuran, amefukuzwa. Vile vile warishan, nguo za pambo, yani nguo za mapambo. Sammi alkhiyat ni ile tundu ama sindano ile, hata yalja aljamal fi sammi alkhiyat, ni ile tundu ya sindano mpaka ngamia apite pale. Bisimahu, alama zao. Hathiyan, hathithan, vile vile haraka siku zote, na maneno mengine ambayo kwamba yanapatikana katika sura hii. Baada ya hapo tunaingia katika Surat Al-Anfal. Suratu Al-Anfal ni sura ambayo kwamba imeshuka katika mji wa Madina, isipokuwa aya tu kuanzia aya 30 hadi aya ya 36. Hizi aya zimeshuka katika mji wa Makka, na kama vile tulivyoeleza ya kwamba kuna hikma kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya hizi kuziteremsha Makka na aya hizi kuziteremsha katika mji wa Madina. Kuna hikma kubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua hikma yake kwa ubainifu. Na vile vile hikma kama hizi wanazuoni wametuelezea katika vitabu vyao tofauti tofauti. Katika hikma moja kama tu vile tulivyoelezea ya kwamba mji wa Makka ilikuwa ni mji ambao kwamba yahtajuna ila madha, ila takriri tauhid, wanahitajia kubainishwa masala ya tauhid, kumpokesha Allah, wasiabudu masanamu, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasiabudu makaburi. Mambo kama haya ambapo kwamba kufaru Makka walikuwa wanataka wabainishiwe. Na vile vile katika sehemu ya Madina ilikuwa wanahitaji kubainishwa ahkam za kisheria, kwa sababu ukiangalia katika Qur'ani utapata kwamba Qur'ani imegawanyika makundi matatu. Kundi la kwanza inabainisha ahkam, hukumu za kisheria, hukumu za kifiqh. Kundi la pili hubainisha masala ya qasas, kisa hizi za mitume waliopita. Kundi la tatu hubainisha masala ya aqida. Kwa hiyo Qur'ani unapoisoma, ukisoma aya yote ni lazima utapata baadhi wanazuoni wakwambia hapa imebainishwa aqida, hapa imebainishwa ahkam, hapa imebainishwa qasas. Na sura hii Suratu Al-Anfal ina aya 75 kama vile walivyotuelezea wanazuoni wa Kufa. Aya kama hii kama ilivyopokelewa na Waqas, Wathila bin Waqas asema kumnukuu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema utitu makana Taurat sab'a tuyal, na katika zile sura saba ambao kwamba ni sura ambao kwamba ni ndefu ndefu, mojawapo vile vile ni suratu Al-Anfal. Madhumuni ya sura kama hii Suratu Al-Anfal, sura hii imeanza kwa kuweka wazi hukumu za mali ya ghanima. Mali ya ghanima ni yale mali ambayo kwamba hupatikana wakati wa vita, wakati Waislamu wameenda kupigana makafiri, ima makafiri watoroke ama makafiri wachukuliwe mateka. Zile mali ambayo kwamba wameacha wale makafiri zinaitwa ghanima. Lakini utapata baadhi ya Waislamu wengine, subhanallah, Leo hizi ghanima wamezibadilisha katika mfumo mwingine ambao kwamba sio mfumo wa sawa. Utapata baadhi ya Waislamu wanaenda labda katika sehemu ambapo kwamba wanaishi wasiokuwa Waislamu, alafu waenda maskini wakawapiga pasina kupatikana daula ya Kiislamu, kisha wakachukua mali zao. Ukiuliza kwa nini wachukua, wasema la, hii ni ghanima na hii si katika ghanima. Ghanima ni hii ambayo kwamba tumefundishwa katika sura hii ambayo kwamba sura hii ambayo kwamba ni Surat Al-Anfal. Ghanima kama hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kwamba ghanima kama hizi apatiwe nani na nani na nani. Vile vile katika sura kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia baadhi ya vita vilivyotokea katika vita vya Kiislamu. Kuna vita vinaitwa Ghazwat Uhud, kuna vita vinaitwa Ghazwat Badr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anatuelezea kwa ufupi vile ambao kwamba vilivyotokea vita kama hivi, na je kina nani ambao kwamba walikuwa na nguvu zaidi mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaletea masahaba malaika ambao kwamba anaweza kuwatetea na kuweza kuwapiga makafiri, wale malaika wakawa wanawasaidia masahaba. Na hii yote tunapata katika Suratu Al-Anfal. Sababu ya kuteremka Sura Al-Anfal, kuna baadhi ya aya ambayo kwamba katika sura kama hii imekuwa ni sababu ya kuteremka sura kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema, wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min 'indik faamtir 'alayna hijaratan min as-samaa aw i'tina bi'adhabin alim, kama vile alivyosema Abu Jahl. Abu Jahl siku moja alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min 'indik faamtir 'alayna hijaratan min as-samaa, ikiwa hii dini ya Kiislamu ni haki na ni kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala umemtuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje atuongoze sisi na atuweke katika dini ya Kiislamu, atulinganie katika dini ya Kiislamu, faamtir alaina hijaratan min as-sama, tuletee mawe kutoka mbinguni iwe ni kama mvua kwetu sisi, au itina biadhabin alim, au tuletee adhabu kali. Adhabu kama hii tutajua ni kweli umemtuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni haki kwetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu akawaambia, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuwaadhibu ikiwa wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko kati yao. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuwaadhibu ikiwa kuna Waislamu wanafanya istighfar. Na ndio maana utapata baadhi ya hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale mambo matatu ambayo kwamba alimuomba. Mmoja katika mambo ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Allah, kama vile ulivyowaangamiza umma zilizopita ukawaangamiza watu wote, usijalie umma wangu kuangamizwa umma wote. Hii ni dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitikia dua kama hii. Mwenyezi Mungu akaambia, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuadhibu ikiwa wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko kati yao. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuadhibu maadamu tu wao wanafanya istighfar. Katika sura kama hii tunapata mambo mawili. Jambo ambalo kwamba tulielezea katika sehemu za nyuma, kuna kitu kinaitwa an-nasikh wal mansukh. Nasikh ni hukumu ambayo kwamba iliyofuta, mansukh ni hukumu ambayo kwamba iliyofutwa. Ni kama mudiri aje madrasa aseme kwamba kesho hakuna madrasa, kesho hakuna madrasa. Kisha jioni aje tena kwa wanafunzi akawaambia kesho njooni madrasa. Sasa ya kwanza ametuambia hakuna madrasa, Ya pili ametuambia njoo kesho, njooni madrasa. Kwa hiyo kilichofutwa ni ile kauli yake kuambiwa kesho hakuna madrasa. Kilichofuta ni ile kuambiwa kwamba kesho iko madrasa. Sasa na katika sura hii Suratu Al-An'am, katika suratul Anfal, afwan, katika suratul Anfal tuna nasikh na tuna mansukh. Sura ya nasikh ambapo kwamba aya iliyofuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn, ikiwa mko watu 100 basi makafiri wakiwa 200 mutawashinda. Katika aya ambayo kwamba ni mansukh iliyofutwa ni Mwenyezi Mungu kwamba Waislamu, in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn, mukiwa maswahaba 20 mutaweza mkawapiga na kuwaua makafiri 200. Lakini aya hii ilikuwa ni mansukh, imefutwa. Na aya gani? Aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema alana khaffafa Allahu ankum alima anna fikum dha'fa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanyia takhfif na amewapunguzia hukumu baada ya kujua tu kwamba kati yenu kuna watu ambao kama madhaifu hawezi kupambana na makafiri. Akamwambia fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atain. Na ujua wakati pale masahaba wanapopigana huwa kuna malaika ambao kwamba wanateremka ili kuwatetea tu wale masahaba ambao kwamba wanapigana. Isipokuwa ukiangalia katika Ghazwat Uhud utapata kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivunja meno yake, na wengi katika masahaba walishindwa, na vile vile mpaka wakarudi zao Madina, na wengine wakauliwa. Ile ilikuwa ni mtihani tu kwa masahaba walipoasi ama walipokosa kusikia neno la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walipoambia wale wenye kurusha mishale katika ile Jabal Rumat kwamba hapa msishuke, sawa tutakaposhinda ama tutakaposhindwa. Waliposhuka katika sehemu kama ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea mtihani, kama ni mtihani kwa wao kukosa kusikia amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika aya kama hii kuna nasikh, aya iliyofuta, na kuna aya ambayo kama ni mansukh, aya ambayo kwamba imefutwa. Kwa hiyo aya iliyofutwa nini? Fa in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn, hiyo imefutwa. Iliyofuta ni fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn. Naam, vile vile katika maneno ambayo kwamba katika suratu Al-Anfal ambayo kwamba si ruhusa kusimama kwao ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in yaudu. Ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Kuna baadhi ya Waislamu wengine wakisoma aya kama hii wanasema ma qad salaf wa in yaudu, wanasema hapa. Ukisimama hapa itakuwa ni makosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanazuoni wanasema kwamba hii mahali si mahali pa kusimama. Ukisimama hapo utakuwa umebadilisha maana. Kwa hiyo lazima uendelee, ma qad salaf wa in yaudu faqad madat sunnatul awwalin. Hiyo hapo utakuwa umesimama kisimamo ambapo kwamba ni cha sawa sawa. Katika maneno ambayo kwamba yanapatikana katika suratu Al-Anfal ni neno hili la kwanza, Al-Anfal. Al-Anfal ni ghanima kama tulivyoelezea, na ghanima hizi zinapatikaniwa wakati masahaba wanapigana vita na makafiri. Baada ya hapa tunaingia katika Surat At-Tauba, na sura kama hii imeteremka katika mji wa Madina, isipokuwa aya mbili zile za mwisho ndizo ambazo kwamba zimeteremka katika mji wa Madina, umeteremka katika mji wa Makka. Na aya na sura kama hii imeteremka baada ya Surat Al-Maida. Aya sura kama hii Surat Tauba ina aya 125. Ndio maana imekuja katika hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema man akhadha sab'a al-awwal fahuwa habrun, mwenye ambapo kwamba atakayejifundisha na kusoma, yani kujifundisha maana kusoma na kujua maana yake katika sura saba ambazo kwamba za kwanza zile zinaitwa sab'u tuyal, zile sura saba za ndefu, na miongoni mwao ikiwa ni sura Tauba, anasema fahuwa habr, mtu huyo atakuwa ni mwanachuoni. Na wanazuoni wanasema kwamba si kusoma peke yake, la, ni lazima usome sura kama hizi pamoja na kujua maana yake. Ndio maana utapata baadhi ya masahaba walikuwa sura kama hizi wanasoma peke yake, wanasoma sura peke yake na kujua maana yake peke yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu sura kama hizi ndani yake kuna ahkam, sura kama hizi kuna qasas, sura kama hizi kuna masala ya aqida, sura kama hizi kuna mambo mingi. Na sura kama hizi yoyote atakayehifadhi na atakayejua maana yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi ni habu, atakuwa ni mwanachuoni. Na ndio maana utapata baadhi ya wanazuoni wengine katika ahkam za kifiqhi wamechukua sura mbili peke yake, wameelezea suratu Al-Baqara na suratu Ali Imran, wengine wakaelezea suratu Nisa, wengine wakaelezea suratu Maida, wengine wakaelezea suratu Al-Anfal, na wengine wakaelezea suratu Al-A'raf, na wengine wakaelezea suratu Tauba. Hizi sura ndio sura ndefu, na sura kama hizi lau Muislamu atakapozisoma na akajua maana yake, basi Muislamu kama huyu atakuwa amekuwa mwanachuoni. Na ndio maana utapata baadhi ya wanazuoni wameelezea ahkam za kufungamana na sura kama hizi pekee. Mashtamalat alayhi hadhihi sura, sura kama hii imeanza kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mmoja peke yake, kusema bara'atun min Allahi wa rasulih. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwanza anastahiki peke yake kuabudiwa, na Mwenyezi Mungu hafai kufanyiwa ushirikina na yoyote mwenye kumfanyia ushirikina Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kuabudu makaburi, kuabudu masanamu na kuabudu ng'ombe na kuabudu visivyoabudiwa, basi mtu kama huyu ajue kwamba mashiko yake ni motoni. Vile vile sura kama hii imeelezea Waislamu kukaa msikitini tena kwa nidhamu mzuri na kwa utahara, kwa sababu kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema innamal mushrikuna najas fala yaqrabu almasjid alharam, washirikina wana unajisi, na unajisi hapa wanazuoni walipoelezea ni unajisi wa moyo. Unajisi wa moyo vipi? Yani wana unajisi kupitia kwa nyoyo zao, hawamjui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa walipokataa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala si ambao kwamba anafaa kuabudiwa, hapa ndipo walikuwa wana ushirikina na wana unajisi katika akida, kwa sababu tahara inagawanyika sehemu mbili, kuna tahara ya mwili na tahara ya moyo. Tahara ya mwili ni Muislamu kujisafisha na maji, na ikiwa labda umerambwa na umbwa na nguruwe utasafisha mara 7 na najisi nyingine mpaka imalizike. Lakini ikiwa una uchafu ndani ya moyo, ni lazima uchafu ule uondoe kwa kufanya tauhid, kwa kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sasa sura kama hii inaelezea mambo kama hayo. Vile vile kuna baadhi za aya kama aya 19 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema aja'altum siqayata al-hajj wa imarata al-masjid al-haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wajahada fi sabilillahi la yastawuna 'inda Allah. La yastawun, hawawi sawa wale ambao kwamba walioamini Mwenyezi Mungu, waliomwamini Mwenyezi Mungu, vile vile wakaamini siku ya mwisho, kwa wao wako sawa na wale ambao kwamba watatoa maji yao ama kutoa chakula chao kuwalisha mahujaji, hawawi sawa. Kwa nini? Kwa sababu hii ilikuja baadhi ya washirikina na baadhi ya Mayahudi waliposema kwamba sisi hatuna haja kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi imani yetu ya Allah na imani yetu ya siku ya mwisho tutaweka tu ni kulisha maskini na kunywesha watu ambao kwamba wanakuja kufanya haji, Mimi kila nikimnywesha anayefanya haji na anayefanya ibada ya Allah, wao katika akida zao ni kwamba yule anayefanya ibada kama ile kwanza anapata thawabu, na mimi ninayemnywesha maji kama haya vile vile nina thawabu zangu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaambia Allah hawawi sawa, wallahu la yahdi alqawma dhalimin. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hawaongozi kamwe wale ambao kwamba wamejidhulumu, wale ambao kwamba waliopotea, wadhalimu waliojidhulumu, na wale ambao kwamba waliopotea, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuongoza. Vile vile katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yu'ta minha idha hum yaskhatun. Asema katika hadithi iliyokuja katika Bukhari, hadithi aliyopokea Abu Sa'id al-Khudri, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza vita alikuja mmoja ambaye kwamba alikuwa anajulikana Dhul Khuwaisira, akaambia ya Rasulullah, sisi tumemaliza vita, lakini ghanima uliotupatia naona si ghanima tunastahiki. Kuna mali nyingi ambayo kwamba wewe umewapendelea watu wengine kuliko sisi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wailak, una nini wewe? Waman ya'dil idha lam a'dil, ni nani ambaye kwamba anaweza kufanya uadilifu ikiwa mimi si mwadilifu? Na huyu bila shaka atakuwa amekosea, atakuwa amekosea kwa sababu hishma na cheo cha Allah subhanahu wa ta'ala aliyompatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni amin, ni mwaminifu, ni mwaminifu katika mambo ya sheria, ni mwaminifu katika mambo yeye na familia zake, ni mwaminifu katika mambo yeye na masahaba zake. Alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwaminifu. Kwa hiyo huyu mmoja akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la, wewe bwana umetufanyia udhalimu, umewapatia wale unaowataka na ukawanyima wale ambao kwamba huwataki. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia, waila, kuna nini? Waman ya'dil, nani ambao kwamba anaweza kufanya uadilifu? Idha lam a'dil, ikiwa mimi siwi ni mwadilifu. Kad khibta wa khasirta, tayari ushapata hasara, kwa sababu maneno ambayo kwamba aliyoyatamka ni maneno ya kufru. Hufai kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hujafanya uadilifu, kwa sababu ukimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafanya uadilifu, itakuwa tayari wewe ushamkanusha Allah, kwa sababu Allah ndiye alimchagua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtume hakufanya uadilifu, ina maana yule aliyemchagua ikiwa ni Allah pia hana uadilifu. Ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa hana uadilifu, ina maana dini aliyotuletea ina maana haina uaminifu ndani yake. Hapa itakuwa ni qadhun fi sharia, itakuwa umeitia doa, umeitia dosari sheria yetu tuliyowekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu chake As-Sayf al-Maslul ala Shatimi Rasul, upanga mkali kwa yule anayemtukana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliposema kwamba katika kitabu hicho alisema Imam Ibn Taymiyyah, yoyote mwenye kumtia doa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa ameitia doa dini, na yoyote atakayeitia doa dini atakuwa amemtia doa yule aliyoleta hii dini, akiwa ni tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yoyote atakayemtia doa yule aliyoleta dini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa amemtia doa yule aliyomletea ujumbe, akiwa ni Jibril. Na yoyote atakayemtia doa Jibril atakuwa amemtia doa Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mambo haya ni mambo ya hatari, ni maneno ambayo kwamba si mazuri kwa Muislamu kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa hujafanya uadilifu. Ni maneno ya hatari na si maneno mazuri, na ni maneno ambayo kwamba ya kumtoa Muislamu katika dini yake. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, basi wewe umehasirika na umepata hasara, in lam akun a'dil, ikiwa mimi siwi ni mwadilifu. Vile vile katika riwaya nyingine, kad khabitu wa khasirtu, Mimi nimepata hasara ikiwa sina uadilifu, na wewe vile vile umepata hasara ikiwa wanisingizia mimi sina uadilifu na hali ya kuwa mimi na uadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa alimbainishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo mawili haya. Jambo la kwanza, ikiwa mtume hana uadilifu, yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi amepata hasara, kwa sababu hajabainisha alichoamrishwa, waliyadhu billah. Na ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefikisha sawa sawa na ana uadilifu, lakini yule tu amemsingizia mtume hana uadilifu, basi yeye ndio alopata hasara. Vile vile katika sura hii, suratu Bara, suratu Tauba, tunapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat, kuna wale ambao kwamba wanawadharau tu waumini katika sadaka ambao kwamba walioleta kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadaka yoyote utakapoitoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikubali sadaka kama ile. Lakini wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina kuna wanafiki, na wanafiki kama wale walikuwa tu wataka kuwatia huzuni masahaba ambao kwamba kila mmoja akija na chochote alichonacho hupenda kuwatia huzuni, akamwambia angalia sasa nyinyi mmekuja na kitu gani? Hichi kitu hichi mlichokuja nacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata akikubali, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aweza kuwaregesha na kitu hichi. Wakawa wanawafanyia shere. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawabainishia katika aya kama hii wale ambao kwamba wanakuja na chochote mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sadaka ambao kwamba waliokuwa nao wao wanawachezea shere na wanafanya istiza ya kwamba hakuna kitu mlichokileta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu ambia sakhira Allahu minhum, Mwenyezi Mungu ndio atakayefanya maskhara, kwa sababu wale walioleta hata ikiwa ni pesa ndogo, labda unleta shilingi 5, unleta shilingi 10, umeenda nyumbani labda hakuna chochote, imbakia chumvi, labda usema kwamba hii chumvi hii inaweza kumsaidia Muislamu mwenzangu, ukampatia. Ukaangalia nyumbani labda kumbakia kiribiti, ukakitoa kile kiribiti kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu nyingi sana. Kwa hiyo usiangalie kile ulichokitoa kwamba ni kidogo, lakini angalia yule utakayemsaidia ni mtu gani. Ikiwa yule utakayemsaidia kitamsaidia zaidi kwa mambo yake na atafurahika kwa kile unachompatia, basi ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana thawabu kubwa na ana thawabu nyingi kukupatia Muislamu kama wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayefanya istiza, na watu hawa wana adhabu kali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote hii ni kutuonesha sisi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema walladhina la yajiduna illa juhdahum, na wale ambao kwamba hawana kitu isipokuwa kitu kidogo, bidii walifanya, wamefanya kitu kidogo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hii akatuonyeshea katika hadithi iliyopokea katika Bukhari na Muslim kutoka Umar bin Khattab, wakati alipokufa Abdullah bin Ubay bin Salul, Abdullah bin Ubay, mtoto wake ambao kwamba alikuwa anaitwa Abdullah, kwa sababu Abdullah bin Ubay ibn Salul alikuwa na mtoto wake vile vile anaitwa Abdullah, yeye anaitwa Abdullah na mtoto wake vile vile anaitwa Abdullah, kama vile alivyotuelezea Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami' li Ahkam Al-Quran. Asema kwamba Abdullah alipokufa babake Abdullah bin Ubay bin Salul, alikuja mtoto wake kumwambia, ya Rasulullah, babangu ankufa, kwa nini huendi kumswalia? Yani umswalie. Na Abdullah alikuwa ni mnafiki. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoka kutaka kumsalia Abdullah bin Ubay. Alipokuwa sasa ataka kumsalia, Umar bin Khattab akamwambia, Rasulullah, Vipi wamsalia huyo Abdullah na ikiwa tayari ni katika rasul munafiqin, ni katika wale ambao kwamba ni wakubwa katika wanafiki. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Umar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khayyarani, akanambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa wataka kumsalia msalie, na ikiwa hutaki kumsalia basi achana naye. Mwenyezi Mungu anaambia istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu akamteremsha aya kumwambia wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, usimsalie mtu yoyote aliokufa katika wanafiki. Wala taqum ala qabri, wala usikae kaburi, katika kaburi lake ili kumwombea mema. Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun, kwa sababu wao wamemkufuru Mwenyezi Mungu na mtume wake na wamekufa hali wakiwa ni mafasiq, hali wakiwa ni wanafiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomteremshia aya kama hii, Mwenyezi Mungu kumwambia istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema saaziduhu ala 70, nitawaombea zaidi ya mara 70. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia la wama kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba, haimpasi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala ambao kwamba wako pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwafanyia istighfar watu kama hawa ambao kwamba ni wanafiki, wala watu ambao kwamba ni washirikina, wala vile vile musaombee dua. Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hii aya, ma kana linabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walau kanu li qurba. Kwanza akateremsha almushrikin kwa washirikina wote, wanafiki, makafiri, kila mmoja anaingia hapo. Walau kanu uli qurba, akaingiza Abu Talib, kwa sababu alipokuwa yuko kwa Abu Talib, na Abu Talib alikuwa ni ammi yake. Alipokuwa sasa Abu Talib yuko karibu na kukata roho, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Talib, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Lakini mwisho Abu Talib akasema la ala millati Abdul Muttalib. Alipokufa Abu Talib, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mimi nitafanyia istighfari ammi yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hii aya, ma kana linabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kubainikia wao ya kwamba wao ni watu wa motoni, watu wa motoni. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka pale aliposema wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka, mimi ya Abu Talib, ya babangu umekufa, ammi yangu umekufa, lakini nitakufanyia istighfar. Mwenyezi Mungu katika ile aya nyingine akasema in tastaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allah lahum. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema nitazidisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia la, usiwafanyie istighfar. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, wewe humuongozi ule unayemtaka wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hidayah kuna aina mbili, kuna hidayatu tawfiq na hidayatu dalala. Hidayatu dalala ni ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, na hidayatu tawfiq ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia innaka la tahdi man ahbabta, wewe humuongozi ule unayemtaka, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuongoza yule ambaye kwamba anayemtaka. Katika sura kama hii vile vile kuna aya ambayo kwamba zilizofutwa hukumu yake ambayo kwamba ni aya nasikh, na vile vile kuna aya mansukh. Aya ambayo kwamba ni nasikh, aya iliyofuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema laysa ala dhuafa wala ala almardha. Kisha aliposema infiru khifafan wa thiqalan, ile infiru khifafan wa thiqalan ilikuwa inaingia watu wote, wenye wagonjwa ambao kwamba si mgonjwa, mtu ambao kwamba hana nguvu, mzee, ile wote wanaingia katika Kupigana jihad. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya nyingine kusema laisa ala dhuafa wala ala almarda, wale madhaifu na wale ambao kama ni wagonjwa wasiende vitani. Wale ambao kama ni nguvu zao ni watu ambao kwamba wanaweza kupambana washirikina, basi watu kama hawa ndio wanafaa kuenda vitani. Maneno ambayo kwamba hayafai kuanzia nao katika sura kama hii ni kusema Uzair ibn Allah. Waliposema Mwenyezi Mungu waqalat alyahudu Uzair ibn Allah waqalat an-nasara al-masih ibn Allah, huwezi ukaanzia neno kusema Uzair ibn Allah ukaanzia hapa. Lazima useme waqalat alyahud, kwa sababu ijulikane ni kina nani waliosema maneno haya, ijulikane ni kina nani ambao kwamba waliosema maneno haya, kwa sababu waliosema maneno haya ni Mayahudi. Kwa lazima useme waqalat alyahudu Uzair ibn Allah waqalat an-nasara al-masih ibn Allah. Ishajulikana kwamba Mayahudi walisema Uzair ibn Allah na Masih walisema na Manasara walisema al-Masih ibn Allah. Vile vile katika sura kama hii tunapata kuna aya ambayo kwamba hufai kuunganisha Mwenyezi Mungu, kuunganisha aya ambayo kwamba ina mbele ya Mwenyezi Mungu aliposema wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin alladhina amanu, hufai, haifai. Ukifika katika wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin usimame, kisha baada ya hapo unganishe aya mbele yake alladhina amanu wa hajaru wajahadu fi sabilillah. Hivi ndivyo inavyotakaniwa katika aya kama hii ya sura kama hii. Vile vile katika baadhi ya ubainifu katika maneno ambayo kwamba yako katika sura kama hii, kuna neno linaloitwa adhanun al-ashhurul hurum warija arba'atun hurum, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala ashuqa yafraqun yajma'un, na aya nyinginezo hizi. Na kila aya hapa utaona kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea maana yake. Hii imeelezwa hivi na hii imeelezwa hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ubainifu huu haukuja isipokuwa wanazuoni walivyotubainishia katika maneno haya. Baada ya hapa tunaingia katika sura nyingine ambayo kwamba itakuwa ni sura mwisho, sura ambayo kama sura Yunus. Na sura kama hii imeteremka katika mji wa Makka, isipokuwa kuna aya 4, aya 40, aya 94, aya 95 na aya 96. Hizi zimeteremka katika mji wa Madina. Na sura kama hii sura Yunus ina aya 109. Na sura kama hii iliteremka baada ya kuteremka aya suratu Al-Isra, suratu Al-Isra yani suratu Bani Israil. Vile vile fadhila inayopatikana katika sura hii suratu Yunus ni yale maneno Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema utitu makana Taurat, nimepatiwa sehemu daraja Taurat, kwamba kuna sura saba ambazo kwamba ni ndefu. Miongoni mwa katika zile sura saba vile vile suratu Yunus iko ndani yake. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura kama hii ametoa changamoto jumla kwa Waarabu katika upande wa herufu za kutaja ambao kwamba ni uzito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inajulikana katika hadithi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha qiraat ama ahrufu saba, kama vile ilivyoteremka katika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba nimepatiwa al-ahrufu saba, na katika zile al-ahrufu saba ambao kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatiwa, kila mmoja, kila sahaba alikuwa anaruhusika kusoma katika harufu tofauti tofauti, na zile harufu kama vile walivyotuelezea Ibn Kathir kwamba zile al-a'ruf bana al-qira'at ni zile qiraa ambao kwamba ziko. Ndio maana utapata kwamba kuna qira'atu Hafs, kuna qira'atu Qalun, kuna qira'atu Ibn Kathir, kuna qiraa tofauti tofauti ambao kwamba zinafika katika qiraa sita, qiraa saba takriban. Vile vile Na zile qiraa nyingine ambapo kwamba ni qiraa tatu mpaka kufika katika qiraatu al-ashr, vile vile ni katika mutawatir ambapo kwamba zilikuja katika baadhi ya maneno wanazuoni. Katika sura hii, sura Yunus, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wala yahzunka qawluhum, hapo unafaa usimame, innal izza lillahi jamia. Baadhi ya Waislamu wengine wasema wala yahzunka qawluhum innal izza, hapa ni makosa. Kwa sababu gani? Unabadilisha maana yake. Kwa hiyo kisomo hichi ni lazima unasimama hapa. Kwa wanazuoni wengi wanasema wala yahzunka qawluhum, unasimama innal izzata lillahi jamia huwa as-sami'ul alim. Vile vile katika maneno yamekuja katika sura kama hii neno la qadama sidqin, malipo mazuri kwa wale ambao kwamba waliotanguliza kati ya amali njema, yani amali mzuri ambao kwamba uliofanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Istawa ala al-arsh, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amestawi katika arsh, kama vile alivyosema Ibn Qayyim, ala wartafa, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amestawi katika arsh. Na tukisema kwamba Mwenyezi Mungu amestawi katika arsh, hatumaanishi ya kwamba ile arshi ilikuwa inambeba Allah subhanahu wa ta'ala, la, tunamaanisha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake amestawi katika arsh, kama vile walivyotuelezea wanazuoni na vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuelezea katika hadithi zake tofauti tofauti. Bilqisti, alhusna, qatar, vumbi, ambao kwamba vumbi kama hili linapatikana wakati wa vita. La yahdi qibla hanifan. Kwa hapa takuwa tumemaliza katika kubainisha kitabu hichi kwa hizi sura ambazo kwamba tulizozielezea, na kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قم وابتهل ويمم إلى الله، قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.